TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ili tulisikie neno la Mungu. Karibu mnenaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi sina sauti kubwa. Ningeomba tafadhali tutulie, tusikilize maneno ya Mungu. Sauti yangu ni ndogo sana. Na waombeni munitegee sikio ili tusikie maneno ya Mungu. Tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Waebrania ile 13, 13, 14. Kitabu ni cha Waebrania. Maandiko matakatifu yanasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi anasema kwamba hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Hali au asili ya kutafuta, kutaka kupata kitu ambacho unahitaji. Kutafuta ni kutaka kupata kitu ambacho hauna, au kama unacho lakini unataka uongezee. Kutafuta ni kuhitaji kupata kitu ambacho hauna. Na ndio maana mwandishi ametuambia kwamba hapa hatuna, na kama hatuna basi tutafute. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute mji udumuo. Ni wazi kwamba mahali tunapoishi sio rafiki kwetu, na kila mtu yuko njiani anapita. Ina maana hapa ambapo tumesimama leo, dunia ambayo tunaishimo leo sio ya kwetu. Sisi ni wapitaji na wasafiri katika dunia hii. Mimi nitakuuliza swali na utajibia mwenyewe. Wewe huu mji udumuo unautafutaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mji ambao unadumu unautafutaje? Ni dhahiri kwamba tuna njia moja ambayo itakayotufikisha mbinguni kwa Baba, sehemu ambayo tutakaoishi milele. Leo hii ikiwa unasikia sikia maneno ya Mungu na kuyapuuzia, lakini siku ya leo kukufikia na wewe kama mama yetu, hakuna ujanja ndugu yangu, hatuna ujanja, ila cha msingi Tutafute sehemu ambayo tutakapoishi milele, ambapo hatutakuwa tena na maisha kama haya ya kusononeka kila siku, maisha ambayo yamejaa maumivu, maisha ya taabu. Huo mji utatuhifadhi salama. Hatua ambayo tutakayopiga leo ni kumwendea Yesu Kristo, ambaye hiyo ndiyo njia ya tukufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama bado una kigugumizi cha kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yako, nakupa ole, nakupa ole. Siku za mwanadamu ni chache sana, siku ambazo zimejaa ubatili, siku finyo sana. Tusijiburudishe na anasa za dunia, tusijali sana dunia hii, maana sisi sio wenyeji wa hapa, sisi ni wenyeji wa mbinguni. Mama tayari ameondoka, mama tayari ameenda, na kama tulivyosikia ushuhuda kutoka kwa kanisa, mama tayari amepumzika mahali salama. Wewe je, mji udumuo wa utafutaje? Mji ambao udumuo unautafutaje? Mkubali Yesu Kristo, mtafute Yesu Kristo ambaye huyo ndo atakufanya uje uishi sehemu salama na yenye amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta njia ambayo itakufikisha mbinguni.
Neno kutafuta tunalijua sana, na haswa Wakongomani kwa kutafuta wanatafuta sana kwa njia yoyote ile. Na Biblia inatuambia ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote. Kwanza ufalme wa mbinguni, kisha mengine yatafuata baadaye. Na Bwana tubariki. Amen. Na tunataka tusikie maombi, aidha twende na hotuba. Samahani. Picha. Tunaenda na picha sababu tunaenda ukingoni. Wajomba biku na wakwao wafuatane. Yaani wakwao na marehemu. Kwa makuru. Kisha watoto wa kike watafuata. Watoto wa kike wafuate. Watoto wa kisha watoto wa kike wajukuu.
Yule mwangalizi wa Kadafi. Tunamsubiri mwangalizi wa Kadafi. Kadeza. Mwangalizi wa Kadeza. Na tuwe wima sote. Tusimame wote. Mwangalizi anaenda kuombea sadaka pamoja na kutupa baraka za mwisho pamoja na kuombea jamaa.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, kimbilio tegemeo, na wewe uliye msaada wetu na wokovu wetu, ndivyo nimeweka mikono juu ya sadaka. Bariki Bwana mikono iliyonyoosha kwa ajili ya sadaka hii, wezesha, fanikisha. Pia ninakuja kuomba kwa ajili ya familia iliyoachwa. Baba, onekana katika maisha yao, endelea kuleta faraja wewe, endelea kuleta faraja kwa watu wako. Pia ninakuja kuomba Bwana kwa safari, naomba neema yako itembee na watu wako katika kwenda malaloni, upendo wako uzunguke watu wako. Naamini Bwana utatenda hivyo kupitia jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.
Amen.
Begi itakusumbua, hata nikusaidie. Ah, chupa.
Na tusaidiane, sanduku ni nzito. Tusaidiane, sanduku ni nzito, na twende na wimbo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.